Bwana, mambo vipi? E bwana, leo kwenye 1 and 2 ya Paradiso Media niko na Mr. Jacob. Bwana, mambo kidogo. Mr. Jacob, twende tuzungumzie swala la kazi. Of course mimi nafanya kazi za hospitality industry na wewe pia upo kwenye hospitality industry. Sasa hivi kumeibuka na watu wengi sana ambao wanauza kazi ni kama maagent. Sasa mimi na maswali kidogo ambayo nahitaji mimi na wewe tujadiliane ili tuliweke ili jambo sawa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kuona mtu anaambiwa kuna nafasi ya kazi sehemu fulani, afu anakuwa anaona kama anaibiwa, kuambiwa bwana ipo sehemu fulani, hapewi maelezo kamili kama bwana labda hoteli ni inatoa hoteli fulani, umeona bosi fulani na namba husika, anakuwa anaweka ile namba yake agent, lengo na makusudi ili watafutaji wanaotafuta kazi waweze kuwasiliana naye moja kwa moja. Mwisho wa siku wengi wamekuwa wakidai kwamba mara nimetuma pesa, nimekosa kazi, nimeenda kazini siku mbili tatu, mwezi, nimefukuzwa. Nini maoni yako kwenye hii?
Ndio pia yani sehemu yenyewe kabisa. Yaani nadhani ni shakuwa kwenye hii industry zaidi ya miaka kadhaa, nadhani unafahamu. Sawa.
Ndio,
Na toka tunaanza sisi hizi mambo za agent ilikuwa sio sawa, si ndio?
ndio.
Nadhani kumbukumbu ilikuwa sio sawa. Haya mambo ya agent yamekuja hivi karibuni, walikuwepo lakini hawakuwa wengi kama sasa hivi, ambapo ndo imeibuka hapo ambao tunasema. Unajua haya masuala ya maagent, hii swala ishakuwa ni tatizo sugu sasa hivi, sababu sasa hivi ukizunguka mtaani ukisema ufanye research ya watu ambao wanalia wamepigwa ni wengi sana, yaani watoto ni wengi sana.
Ni wengi ya.
Kuna watoto wengine wanakuwa wanatoka wanakuta maji, unakuta tu wanambamba, yani hawajui nini wafanye, kwa sababu tayari washapigwa, alafu mtu kashapotea. So wapo Wasamaria ambao ni maagent wao wa uhakika 100%, na wengine ambao wanapitia mle mle wanawapiga wale. So swala la agent ni mimi naliacha ni swala zuri, lakini sasa inabakia sasa ni moyo wa mtu, yani moyo wa mtu, japo wao wana matatizo na wale ambao watafutaji pia kuna matatizo. Unajua kuna ile agent anaweza akatangaza labda kuna nafasi ya kazi sehemu, kuto kutangaza sehemu nayo labda ni location, nadhani kuna hii kitu unaweza kumwambia bana, kuna kazi labda paje the next, wanahitaji labda mawaita watano labda na wasiku ni wawili, si mtu kashaona tangazo hili pale direct, nakuta watu zaidi ya 100. So kuomba ile nafasi.
Wameenda kuomba ile nafasi.
So kuna baadhi ya vitu nadhani wanakuwa wanaepuka kwanza, population kubwa, pili vitu viende sawa sawia.
Okay, mimi ninavyofahamu ndugu watazamaji wanaotazama sasa hivi, swala la agent au swala la wakala anayeunganisha watu kazi, nafikiri sio kosa kisheria.
Sio kosa.
Hata ndio maana hata ukiangalia kwenye nchi za Kiarabu au nchi za mataifa ya Europe, huwezi kupata kazi bila kupitia kwa wakala.
Ndio,
Hicho ninachokijua, nafikiri watu wanatakiwa waelewe kwamba wakala anaruhusiwa kisheria.
ndio.
Ndio maana hata nje huwezi, mfano Dubai au nchi za Europe asilimia kubwa huwezi kupata kazi bila kupitia kwa wakala. Sio hivyo tu, hata kupata visa unapitia, watu wengi wanapitia kwa wakala. Lakini nafikiri sasa twende kwenye professional, mtu awe wakala, labda serikali iangalie namna ya kufanya ili watu ambao wana sifa za kuwa wakala wawe qualified, pengine wawe na baadhi ya vigezo ili kusudi hata mtu akiibiwa inakuwa rahisi sana namna ya kumpata mtu husika aliyemwibia, kwa sababu watu wengine anaunganishwa kazi, anapata kazi, anaambia bwana, hii kazi utalipia shilingi pengine shilingi 150,000 au 200,000, lakini baada ya muda kidogo yule mtu anafukuzwa pale kazini. Mwisho wa siku anaanza kulaumu kwamba nini na nini, pengine huoni kwamba hii nao pia inaweza kuwa tatizo. Lakini pia mtu mwingine anakuwa hana ile professional, hana ile connection ya kutosha, kaona tu labda mtu fulani anafanya, mtu fulani na yeye katafuta namba za biashara mbili tatu, tayari ashajiita ni wakala na anaanza kuunganisha kazi. Mtu mwingine akishangaa yupo pengine hapa Zanzibar, Hususan Zanzibar, hii naiona sana. Mtu kaja pengine ana mwaka miwili mitatu, tayari kafahamiana wale maagent kidogo, na anajiona tayari ashakuwa ni agent. Huoni kwamba hawa wanaharibu professional watu? Na ni kitu gani unaona au unashauri hawa mawakala ambao washakuwa verified, ambao pengine tayari tunawafahamu wanafanya vizuri, of course kama wakina Ima na wengine, waandae mkakati maalum au chama maalum ambacho hicho kisimamia misingi ya kama watakuwa wanawafundisha baadhi ya watu uwakala ili wawe na vigezo vya na wao kuweza kuuza kazi kuliko kuharibu, kwa sababu watu wachache ambao wanavamia hizi kazi wanawaharibia mpaka na wale wengine ambao tayari washakuwa wazoefu au wamekuwa professional. Nini maoni yako kwenye hiyo?
Maoni yangu kwanza, naunga mkono swala lako la kusema kwamba watafutiwe namba, sawa, kama wapewe labda ni ofisi, yani watu wajisajili bana, mimi David Mela najisajili kuwa agent wa kazi za start hii, yani unakuwa na full information pale. Hata kama mtu labda anatafuta hapa ni msafi agent fulani, anakuwa anaona full details, sawa. Hilo naliunga mkono 100%. Alafu hili swala la kusema kwamba watu wanakuwa wana waajiri watu alafu baada ya mwezi, unajua ndio zile janja janja, sawa. Yaani mtu anajaribu kufanya janja janja fulani hivi za kuingiza kipato fulani, kwa sababu anaweza kawa sema hapa, kwa mfano mimi ni HR tuseme kampuni fulani, hapa nikiingiza vichwa vyangu 10, nikipata kila kichwa labda ya laki laki 50, labda atakula fulani, tayari ashafika mahali, au nitawapa kazi muda fulani, alafu kwa season nitawa hii kitu ikiwa iko official nadhani inaweza ikawa imekoma, sababu itakuwa tayari ishakuwa verified, hata sehemu fulani unaweza ukasikika ukasikika, lakini ni ngumu sasa hivi watu wengi sana mtaani kufanya tu na mambo. Umetaja mfano mzuri kama kina Ima. Ima hawa jamaa wako smart sana, wako straight sana, wapo wengi, kuna Gideon House na Lizi hawa waanzilishi nadhani. Hawa ni watu ambao kama anatoa connection ya kazi anaweza asikupe kodi, lakini inakuwa ni straight, yeah, kabisa.
Imenyoka. Sawa sawa.
Na muda mwingine unaweza ukaona labda watu wanahangaika makazini sometime, labda mtu hatuwezi kujua kwa nini. Sometime kuna mtu ana apply kweli kazi lakini
Hana vigezo.
hana vigezo, labda akaenda hana experience, lakini kutokana labda agent kana nini anaenda kule, lakini unakuta mabosi tofauti, mtu hajamuelewa, anaamua hivyo ajikatae au anakataliwa.
Ajikatae. Sawa sawa. Okay. Ni vizuri sana hilo, mimi ni kushukuru na nimekuelewa vizuri. Sharuti kwako Ima na wengine ambao wanafanya kazi smart kama wewe. Nafikiri tafuteni mkakati maalum wa kuanzisha chama cha maagent Zanzibar ambacho watu ili waweze kuwa mawakala watafute namna ya kujisajili. Hii nafikiri itasababisha au itaondoa mashaka na taharuki ambayo inakuwa inatokea muda mwingi kwamba mtu sio wakala, hana vigezo, tayari hapa ashakuwa ni wakala. Mfano mimi hapa nikasema okay, kuanzia leo na mimi ni wakala kwa sababu nafahamiana na ma-HR wengi tayari, lakini sina vigezo. Mwisho wa siku nikishapata pesa mkononi na napita kushoto. Na lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi wanakuwa wanalaumu kwa hawa maagent wadogo wadogo ni kwamba anakuwa hana ile direct contact na HR au mwajiri moja kwa moja, kwa sababu anamtuma mtu.
Hicho ndio kinachoboa mwandishi kwanza agent katisha.
Naam.
Unajua kuna hawa maagent nao wanakuwa yani tuseme ni hempo, sawa. Unakuta labda let's say ikatoa tangazo la kazi, sawa, ukimtafuta kweli anakupa connection mpaka mawasiliano. Ukifika sehemu husika unakuta mhusika mwenyewe ambaye ni human resources HR hana taarifa. Hii kitu kidogo inakuwa inaboa. Unajua, unapokuwa agent, make sure unatoa yani kama ni tangazo ambalo liko clear, hata kama mtu anakufuata inakuwa ni straight.
Clear.
Hii kidogo inakuwa inavunja moyo wake. Unakuta mtu labda asha direct zaidi ya watu 10 sehemu moja, alafu ukifika ile sehemu hana information yote, mara anashangaa mkoaje kidogo naye
Sehemu moja. Lakini pia kitu kingine, Kuna baadhi wa ma HR nao pia inakuwa ni changamoto, kwa sababu naweza akamwambia mfano agent mmoja kwa bwana na nafasi position moja, si ndivyo? Anakuwa anawaambia na maagent wengine wawili, watatu, wanne. Wale watu wakishare na watu wao ambao ni majob seeker, mwisho wa siku anaikuta anapokea watu pengine 20, lakini nafasi iko moja, pengine wote huko washachukua deposit. Nafikiri nalo hilo ma HR wajaribu kuliangalia, kwa sababu of course kuwa agent wa kuuza kazi, that's no problem. Hii ni kazi kabisa ambayo hata kisheria inaruhusiwa, lakini watafutiwe mfumo mzuri namna ya kufanya watu wafahamu waelewe. Lakini pia kitu kingine, watu wanaotafuta kazi wa wengi wanakuwa pia kikwazo kwa maagent, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa naweza nikasema hayuko smart, hayuko professional. Wewe wametangaza bwana, kuna nafasi ya barman bwana, namba hii hapa, kuna nafasi ya barman. Sasa mtu mwingine kwa sababu tu anajua labda pengine huyu ni agent, anaenda kumtafuta agent na kumuuliza vipi, nafasi ya dishwasher hamna hapo, au nafasi ya reception vipi, hamna hapo. Nafikiri hii nao watu waweze kufuata professional namna gani ya kuapply kazi, au wewe unalisema unazungumziaje?
Unaenda kukurupuka.
Eh, Okay.
Yaani unakurupuka. Inatangaza nafasi ya barman, unaenda kuulizia masuala ya dishwasher.
Dishwasher.
Yeah, it makes sense. It makes sense. Na swala hili ulilosema kwamba la HR labda kutangaza nafasi moja alafu wanasambaza kwa maagent wengi. Ah, hiyo ni kweli, sometimes anaweza kawa anajichanganya pale, sababu unaweza kukuta anatengeneza yani kitu tapeli kama hivi tunavyozungumzia. Na pili, hii ingine unaweza kukuta sio tatizo la HR. Let's say mimi ni HR nimekupa mchongo. Bana, nitafutie nafasi moja hapo ya reception. Sawa. Wewe muda huo huna, utamwambia fulani, yaani utamwambia mshikaji wako ambao unajua wewe mshikaji bana napiga naye kazi. Wewe badala umwambie tu yani shote ni clear bana, nina nafasi moja mkononi ya reception. Unamwambia mwenzio full information bana, kuna nafasi sehemu fulani, kuna moja mbili tatu. Sasa wewe ukimpa huyu ataenda kuna yeye atazipokea vile vile, atamwambia mwingine hivyo hivyo. Kwa unakuta yani tayari mshakuwa wengi sana, kitu ambacho kinapelekea tayari mkanganyiko.
Okay, sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa hili. Nafikiri watazamaji, maagent na watu wanaotafuta kazi wanatusikiliza. Bwana, wanasakatonge wenzangu ambao tunatafuta kazi, kwanza hakikisha kabisa kwanza kabla ya kuapply kazi, sasa hivi upo kwenye group au upo sehemu unasikilizia kazi, kabla ya kuomba kazi hakikisha kwanza umekamilisha dokumenti zako zote in PDF format.
Zipo clear.
Nataka nikushauri, ukitaka kupata kazi kirahisi, hakikisha kwamba CV yako umeweka in professional way. Kuwa na cover letter ambayo inakuelezea wewe ni nani na majukumu yako ni yapi. Alafu kuwa na CV inayoelezea experience yako, umeanza wapi, umeenda wapi, na supportive documents ambazo zitakuwa ni reference. Lakini vile vile hakikisha kwamba kabla ya kuomba kazi umesoma tangazo vizuri, linaelezea nini, linahitaji nini, kitu gani kinahitajika. Wewe umeambiwa tuma email, unaenda kumpigia simu mtu aliyetuma tangazo. Wewe umeambiwa bwana, tuma document WhatsApp, wewe hautumi document WhatsApp, unapiga simu au unataka kupiga simu kawaida. Manake hizi details ndogo ndogo zinaweza kukusababisha wewe ukakosa sifa za kuajiriwa, kwa sababu manake umeshindwa kufahamu.
Kweli
Wewe umeambiwa bwana, tuma CV zako kwa email, wewe unaenda unachukua simu yako unapiga picha unatuma. Sasa hiyo inakuwa haipo qualified, kwa sababu mwisho wa siku, na watu wengi, kitu kingine ambacho hawajui, mtu anakuwa kwenye CV yake kaandika email, sawa. Wewe umeandika email kwenye CV yako, unakuja una apply kazi, baadaye wanakujibu kwa email, hauna bando. Kwa hiyo unakuja kushtukia baada ya wiki moja unaweka data, unakuja kwa hiyo ndo wamekuita kwenye, kumbe wamekuita siku 5 zimepita nyuma. Kwa hiyo nafikiri kama ukishakuwa ni mtu ambaye unatafuta kazi, kuwa updated, Weka CV yako iwe smart, iwe professional. Hii itakusaidia kupata kazi kiurahisi.
Alafu kingine watu wajipange. Unapokuwa umeapply, haijalishi yani umeapply vipi yani. Umetafutia na agent au labda ndio tuseme labda umeona labda sehemu ile umetuma kwa email. Jitahidi yani kidogo uifahamu ile profession yako.
Ndio.
Yaani wewe kama ni waiter basi jua angalau at least waiter ni nani. Unaona rules regulation. Sawa, wewe ni barman lazima ujue baadhi ya vitu. Sio kama sasa labda unatafutiwa alafu ndo unabweteka mimi nitafika tena kuingia kazi.
Sawa sawa.
Sometimes sawa, yani ni makosa. Ukikutana ukienda kule lazima atakuchallenge kidogo.
Watakufanyia interview.
Unamchekecha mwamba vipi?
Yes, hiyo nakuunga mkono ya.
Ana fit? Sawa. So unakaa tu yani unafanya kazi miaka yote lakini nothing. So ile kidogo inakuwa inakubeba at least na wewe unampa shavu ule mtu ambaye kakuunganisha, okay, huyu jamaa ananifaa ambao sahihi.
Yes, kitu kingine watu wanatakiwa waelewe. Unapoambiwa agent anakutafutia kazi, haimaanishi kwamba hautofanyiwa interview. Hii iwe clear. Watu wengi wanakuwa wanajisahau, alafu akikosa interview anaanza kulaumu agent kama ilikuwa sio chance clear. Manake agent jukumu lake ni wewe kukupa nafasi ya kwenda kufanya kazi, lakini sio kwamba wewe hauna vigezo, lakini kwa sababu umepita kwa agent lazima upate kazi kwa sababu umepata pesa. Hapana, au kwa sababu umetoa pesa. No, no, no. Maanake lazima mtu aelewe kwamba hata kama unapita kwa agent lazima uwe unajua kazi, na kama hujui kazi sema.
Kazi. Sema.
Na kama nafikiri agent hawezi, kwa mfano hapa tutolee mfano five star hotel. Kwa mfano agent, wewe umetoka trainee, alafu unaambia bwana kuna nafasi ya waiter, kwa mfano marumaru, agent tu akupeleke hivi hivi, manake lazima akufanyie interview. Na watu wengi wanakuwa wanafeli kitu kimoja, kwa wale watu ambao wanakuwa wanaforge vyeti, yaani mtu hajasoma chuo fulani lakini ana cheti cha hicho chuo. Mwisho wa siku anakuja kujikuta anaulizwa masuala ya challenge ya kuhusu pale chuoni, anakuwa haelewi.
Hapo hajui.
Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa na shauri watu wengi wanaotafuta kazi ni bora sasa hivi unaweza kusoma pia online, unaweza kusoma online vitu vingi na ukaelewa ukafahamu ukapata certificate yako vizuri kabisa, na kuliko ile kuchukua cheti cha hoteli fulani. Kuna mtu bwana alienda kuomba kazi sehemu, alafu yeye kumbe wakati kwenye hii harakati za kutafuta document alienda stationery, akasema bwana, mimi nataka cheti cha experience, katafutiwa hoteli fulani ambayo sasa kuitaja. Baada ya hapo akaenda kwenye interview, kwenye ile certificate imewekwa saini na muhuri wa HR aliyekuwepo wakati huo hiyo sehemu. Sasa huyo HR wakati anakagua document akakuta ni jina lake pale, akamuuliza wewe umetokea wewe hoteli gani umetoka? Akasema nimetoka hoteli fulani. Akamwambia wakati huo HR wako alikuwa ni nani? Akaanza kuhangaika akashindwa. Umeona? Na hii inachangia kwa mtu, kama umesaidiwa, umetafutiwa document, basi anza kufuatia zile reference bwana, pale labda wana nini wana nini, chukua hatua kidogo, nenda tu, hata nenda hata kula restaurant tu pale, uangalie bwana, kuna restaurant ziko ngapi, kuna baa ziko ngapi, si ndivyo? Unaweza ukawa ikakusaidia kesho uweze kufeli kwenye interview kirahisi, kwa sababu watu wengi wanakuwa na feli kwenye interview kwa sababu tu wanashindwa, wengine wanashindwa kujielezea. Na kitu kingine ambacho mtazamaji unayotafuta kazi unatakiwa ukielewe. Sasa hivi kuna hizi professional CV inakuwa inaelezea majukumu yako ya kazi. Kwa bwana, mimi kama chef au kama receptionist au kama ni waiter, majukumu yangu haya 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 na haya, si ndivyo? Kwa hiyo sasa wakati mwajiri unampa, of course inakuwa inamconvince namna gani nimejielezea, lakini anakuchallenge kukuuliza kile kile kitu ambacho kipo kwenye CV.
Kile kile.
Unaposhindwa kukielezea, maana yake unakuwa unapoteza chance. Pengine hata kama walikuwa na possibility kubwa kuajiri, wanakuwa hawawezi kupata nafasi.
Kwa maana hiyo kwamba tuweke clear, sio kwamba tunakataza kuforge. Forge, lakini sasa make sure una zile document ulizotengeneza unajua background zake.
Yes.
Una forge sawa na CV na certificate kidogo, lakini uwe na background wako. Kiasi kwamba labda hata kama utaulizwa tayari unajua. Tena uwe na confidence ya maana bana, kama ulikuwepo lakini tayari ushatengeneza.
Ndio.
Nafikiri leo watazamaji mmepata kitu